Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, niite J4G255, napatikana huku naishi kama na hivi. Bana, leo niko na watu wangu wa nguvu sana, nikiwa na Director Maston pamoja na Chocho Brown, bila kumsahau Murumi, Director M, bila kumsahau Bwana Ruksi, nikiwa nao kwenye msafara. Na siku ya leo niko hapa Kaushi, nakuja kuongea na bodaboda kuhusiana na changamoto za mechi za hapa nyumbani, pia na timu za hapa nyumbani, kuweza kujua ni gisi gani timu za hapa nyumbani zinawaingizia bodaboda kipato, na ni timu gani ambayo unaweza kupenda endelee kwenye ligi na timu gani ambayo unaweza kupenda bodaboda isiwe kwenye ligi, kwa sababu inakuwa mashabiki wao wanakuwa hawana vibe na kuingiza hela kadhaa kwenye ligi. Bana, twenzetu mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwa mashabiki wa matimu mbalimbali hapa Mahome na mabodaboda ambao wanatuendesha kwenda kuona mechi hapa Mahome. Inakuwaje bro?
Saga bro.
Kwa majina pale.
Naitwa Jack Smith.
Bana, tuambie wewe kama wewe ni timu gani ambayo unaweza ukapenda iendelee na safari na timu gani ambayo hauwezi ukapenda isiwe kwenye ligi, kwa maana inakuwa hayana wale mashabiki wa vibe wa kupanda pikipiki.
Yeah bro. Sasa hivi mabodaboda wote hapa kambini walikuwa wanaombea BD Mauzo endelee kwenye ligi. Sema mpira umewakosti sana, yani matokeo yamekuja kuwa mabaya kwao. Lakini Hala Mauzo walikuwa na vibe sana kwenye hii ligi.
Da, mwanangu sharp sana kwa watu wa Ala Madrid, Ala Mauzo. Ni watu ambao walifanya vizuri sana. Wanapenda kujiita Ala Mauzo, Ala Madrid. Wanafanya vibe kubwa sana hapa nyumbani kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea, na wanakuambia muendelee mfocus sana. Bwana, tuambie unaweza kuwashauri nini ili waweze kufika mbali zaidi?
Hala Mauzo ligi ambayo inafuatia wa focus sana wafike mbali. Yes, vibe yao isije ikaishia tena njiani kama kisi ilivyoishia kwenye hii ligi. Lakini waendelee na waombea Mungu sana wafike mbali, maana yani kwenye mashabiki wao, yani wanatufanya sisi tupate hela sana bro.
Kwa hiyo mnaombea afike mbali.
Na waombea wafike mbali, japokuwa mimi sio shabiki wao. Na waombea wafike mbali hivyo.
Ikaja ikatokea Kinua akasema kuwa Ala Madrid, Ala Mauzo, mnapenda kuita kama na hivyo, mnafungiwa kwenye ligi. Wewe kama wewe unaweza kusemaje?
Ah, itakuwa itatucost bro. Yes. Ala Mauzo wakikosa kwenye ligi, aiza Otra wakikosa kwenye ligi, yani tunakosa hela kabisa.
Yani
Maana timu ambazo zina vibe ya kupanda pikipiki kwenye Otra.
Ala Mauzo na Otra. Bana, shout out kwa Otra, shout out kwa Ala Mauzo kuwa na mashabiki sugu wa kupanda pikipiki kila muda. Bana, bado nabonga na wanangu mwa bodaboda. Kwa siku leo tutagusia ni timu gani ambazo zinakuwa na zile heka heka na vibe kubwa ya pikipiki. Inakuwaje bro?
Sana kaka.
Kwa majina?
Naitwa Hoza.
Hoza. Hoza kama Hoza, tuambie bro, ikaja ikatokea na mechi ya leo kama jinsi alivyotokea, Bilombe kakimbia mechi. Wewe kama wewe umeumiaje kama bodaboda, kwa sababu ni mechi ambayo ingekuingizia hela ndefu sana, Diwani na Bilombe?
Ah, da, nimeumia sana maana ndio mechi za vibe zinatugea hela, maana unajikuta kama muda huu saa kama ni saa 4, saa 3 unakuwa na hesabu 15,000, 12,000, so yote ni majaliwa ya Mungu.
Kwa hiyo kati ya Diwani na Bilombe ni timu gani ambayo unaweza kaomba Mungu iendelee kwa sababu ya vibe ya mashabiki ili uweze kupata kujiingizia kipato kidogo?
Ah, baba mimi mshabiki kinda kinda kabisa. Mimi Bilombe ndo mama ndo baba.
Hawana wakaja akasema kuwa Bilombe imekimbia mechi, haitatokea mpaka mechi ianze mwanzo. Wewe kama wewe, kweli watakuwa wamefanya sahihi hao watakuwa wamekosea?
Watakuwa wamekosea maana mpira ukuishia njiani sawa. Au kwanza ati mpira kuanza mechi kakata, hapana. Walikuwa hapo kwenye mchezo, baada marumbano kidogo akakosana kauli, ndio vitu kama na hivyo yani. Mimi kama mimi natamani mechi ianze pale pale ilipoishia tu basi.
Bana, hapo hapo wanakuja kusema kuwa Bilombe imekosea, yenyewe ilileta vurugu kwenye ligi ile mpaka mechi ikawa imefariki. Sasa wewe kama wewe, kuna kweli wowote pale kwenye ile vurugu ya Bilombe kusababisha mechi ikwisha?
Pale mimi sikuona kama Bilombe ilikosea, maana timu zote ndo zilivurugana. Maana unajua tena siku zote kauli zikishapishana ndio vitu kama na hivyo yani. Bilombe ilikubali, Dioni kakubali, lakini sema vurugu ya mashabiki ndio sababisha mpira kama na hivyo uishie njiani.
Wewe kama wewe unaweza kushauri nini mashabiki, kwa sababu ndio mabiria zako ndio ambao wanakufanya wewe unapata ile kidogo ya kula na kidogo kulipotea kwa bosi, kazi inazidi kusonga mbele.
Sasa mashabiki niseme tu wasichoke, maana timu bana, timu ni kama timu, timu ni kama mama yani. Na tufanya mtaani tunavimba, tukiringa yani kama kwenye ubishi ubishi sema amini Bilombe, so Waendelee tu kufuatia timu yetu ya Bilombe, saluti sana kwa.
Asante sana. Bwana mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, leo tunatizama moja kwa moja kwa bodaboda kuweza kujua ni timu gani ambayo inaweza ikaendelea kwenye ligi au isikose kwenye ligi kwa sababu ya kupata kile kipato kidogo kwa bodaboda. Napiga story mwanzo mwisho, ushasikia wanakuambia mauzo ala Madrid, sharafu sana kwa mashabiki kuwa na vibe kubwa sana, bila kusahau Asku kiboko yao, sharafu sana kuwa na mashabiki sugu ambao wanakuwa na vibe kubwa, na Bilombe sharafu sana inakuja kuonekana ni timu ya tatu hapa kwa comment za watu kuwa na mashabiki wenye vibe kubwa sana, na wanaomba isikose hata ligi moja kwa sababu ya kuingizia kile kipato kidogo kwa bodaboda na changamoto za hapa na pale. Inakuwaje bro?
Ah, freshi sana.
Mishe naona kinyonge
Ah, sio kinyonge, nimepoa tu.
bana, ikaja ikatokea kuwa Makazi akafungia ligi za hapa mahomu, basi wewe kama wewe unaweza ukasemaje au unaweza ukaambiaje nini mheshimiwa Makazi kuhusiana na ligi?
Da, wakitufungia ligi mu cha kwanza watakata vibe, afu si mabodaboda tutahangaika kidogo, kazi itakuwa imecheza kidogo, maokoto itakuwa yashikiki tena. Yeah.
Niambie wewe kama wewe Kinoa akija akasema na staff, nani mwingine ambao unaweza kumuona anaweza kaendesha ligi za hapa nyumbani na zikawa na vibe kama hivi?
Yeah, wapo wazee wapo, sema sasa kuwagundua ndo vigumu. Sema yeye ndo bado yupo mbele, ndo bado ana perform hapo kidogo, ni kuna changamoto kumpata mtu ndo anaweza kumrespect pale.
Asante. Kwa majina pale?
James.
James. Shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Bilombe.
Bilombe.
Yeah.
Pale pale tu.
Yeah.
Eh bwana, leo kuna chimbika?
Kuna chimbika.
Leo kuna chimbika?
Kuna Bao ngapi?
Bao ngapi?
Tatu bandisha.
Haya bana. Shabiki wa Bilombe sharafu sana. Bado kule ni za kwenu. Nafasi ya pili tunasikia mtu wa Bilombe anasema kuwa mnakuwa na vibe kubwa. Inakuwaje kaka?
Safi.
Nyonge sana. Kwa majina?
Norbert Milenge.
Robert Milenge.
Norbert Milenge.
Bana Robert, tuambie kitu gani ambacho unakuwa unazingatia pale unakuwa unabeba abiria kupeleka mpirani? Kitu gani ambacho unazingatia zaidi sana wewe kama wewe, wale mashabiki sugu?
Kitu cha kwanza nazingatia nimfikishe salama na nilipe hela zangu vizuri tu. Nazingatia maokoto yani.
Bana, kuna mashabiki wengine wanakuwa hawana vibe, wanakwenda mpirani lakini wamefunga, lakini wanakuja kama watu ambao wako msibani. Watu kama nao wewe ukiwabeba unajisikiaje?
Anajisikia vibaya sana kwa sababu mimi ndo nawapa vibe, nawapa mziki kule na nataka nao wanipe vibe wa kuendesha hata bike vizuri.
Kitu gani ambacho shabiki akiwa anakifanya kwenye pikipiki, bodaboda unakuwa unajihisi kama uko kaa fulani hivi, hata bado abiria sitoki kwenye pikipiki yako?
Yaani waga mimi nafurahia abiria akifurahia mziki ambao namuwekea, afu ananipa vibe na mimi. Namwekea mziki anafurahia, akiucheza kidogo akiuimba nasikia vizuri sana, naendesha bike vizuri.
Bana, wewe unakubali timu gani hapa nyumbani?
Hapa nyumbani waga naikubali sana R1, lakini timu yangu ya pili ni Bilombe. Ndio timu yangu.
Bana, shout out sana, ni shabiki wa kwanza wa timu ya R1, lakini anakuambia anakubali kwa mambo mazuri na vibe ya mashabiki, lakini timu yake mama ni Bilombe.
Ila
Bilombe imechukua nafasi ya tatu kwa bodaboda wakizungumzia vizuri na kusema kuwa wana vibe kubwa, lakini nafasi ya kwanza bado ni Mauzo. Wakizungumzia kuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenye ligi na kufanya vizuri wa mashabiki kuwa na vibe kubwa sana ambayo haijawahi kutokea hapa. Bwana, tuambie wewe kama wewe R1 ikibaki unajisikiaje?
Hivi leo nimejisikia vibaya kabisa. Hata muda wa kazi sina wa kutumika kazi.
Kwa hiyo leo hutumiki.
Leo situmiki.
Lakini Bilombe na Diwani leo akikubali kucheza unakwenda?
Naenda kuangalia Bilombe kwa sababu ndio timu yangu imebaki. Ndio.
Lakini vibe itakuwa ni chache.
Chache sana.
R1 unapenda mchezaji gani pale?
R1 waga nampenda nani?
Chocho Brown.
Hapana, namba 10 ule Isenda Day.
Isenda Day. Bana, asante bana, kazi njema.
Asante.
Bana, bado nabonga na boda boda hapo. Isenda, shout out sana shabiki wako huko anaumia japokuwa ulibaki lakini bado anasema ndangania. Blaza, inakuaje?
Ewa na shwari kabisa.
Ah, tunaona kinyonge sana blaza.
Hapana.
Blaza, tuambie kwenye mpira hapa nyumbani, wewe kama wewe unakufaidisha kipi kama bodaboda?
Ya, kwa kweli mimi cha kwanza sina sehemu ya kukaa. Mimi ni shabiki wa kila timu. Japo naweza nikakaa nikasema kweli timu fulani imecheza vizuri au imefanya vizuri na
Kwa hivi kidogo anaweza kukuona.
Haina noma.
Ulishia pale kusema kuwa wewe ni shabiki wa timu zote hapa nyumbani.
Yeah, of course. Mimi ni shabiki wa timu zote. Lakini waga nakaa nasema kwamba kuna timu imecheza vizuri, imefanya vizuri sana. Kimfano kama Bilombe waga sometime naikubali inacheza japo hitilafu haikosi. Lakini ni kwamba wote kifupi wanacheza vizuri.
Wote wanacheza vizuri.
Yeah.
Bwana, ni timu gani ambayo unaonaga ikicheza hiyo siku unakuwa unaingiza hela nyingi kupitia mashabiki?
Ya, kwa upande wangu cha kwanza mimi kabila yangu haujaniuliza, mimi ni Mrundi, mimi sio Mkongomani. Naweza nikasema kwa upande wetu kule timu ikicheza kama Miracle, kama unaoifuata ikicheza kweli, kimfano kama sisi mabodaboda tunafaidika sana kipesa.
Ikiwa upande wa pili huku,
Ikiwa upande wa pili ni Bilombe na D1, hizo timu zikutana kabisa, yaani ni shangwe na vigelegele kwa mabodaboda, wanapata pesa sana.
Brother, wewe kama wewe ukiwa na abiria wa mashabiki, unapendaga wewe wa kike wa kiume?
Ah, mimi wowote, lakini wa kike ndio mwisho wa maneno. Wanatisha sana. Unabeba ukiwa unajisikia kweli.
Asante kwa muda wako. Majina pale?
Ah, mimi naitwa Simple, lakini waga ni Joel ndio jina langu.
Nafikiria sana, fikiria mengi sana. Yeah.
Hivi ni abiria ngapi ushaka wafikiria mambo mengi sana ukaamua kuwaambia?
Eh?
Mabiria wangapi ushaka wafikiria mida kama na hiyo? Alafu ni mashabiki. Kwanza na vibe, pili ameshapata simu, so ukaja kukuta ni wangapi ushaka wafikiria afu ukaamua kuwachana makavu kuwaambilia yale ya moyoni?
Ah, ni wengi sana.
Ni wengi sana. Kama wangapi vidadi?
Yaani kwa upande wa Kongo huko. Sasa kwa ni wachache kama 10 hivi.
Upande wa Warundi?
Warundi wenyewe sasa ni wengi sana. Tunaelewa kama watu tunazoea nao kabila nani kabila moja yani.
Kwa hiyo unatembea tu na wote hao.
Yeah.
Ila ripoti inakuwa inapatikana kabisa ukiwa na demu 10. Kweli na kila mtu anataka apande tena wote mashabiki. Selemani wewe.
Inapatikana?
Inapatikana.
Eh.
Bwana, kitu gani ambacho unakuwa unazingatia ili bosi asije kunyang'anya pikipiki?
Nazingatiaga sana. Ripoti ionekane.
Ripoti ionekane.
Kushika
Bora ukose kula lakini ripoti
ionekane, pikipiki iwe safi.
Mademu wapande nini lakini ripoti ionekane.
Hapana hiyo.
Asante kwa muda wako.
Yeah.
Bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G 255. Niko Abedi TV sikia leo Jicho la Nyumbani, na Jicho la Nyumbani tulikuwa kwa kuzungumza na bodaboda Kaushi kuhusiana na changamoto za hapa home na vibe ya mashabiki inaendaje. Ushasikia sharapu nyingi zimeenda kwa timu ya Bilombe, bila kusahau Mauzo R1, japokuwa walifungwa lakini kuja kuonekana kuwa ni watu ambao wanachangia kuwa na vibe kubwa sana hapa nyumbani, ni watu ambao wanakuwa na hamsha hamsha hapa mahome. Kwa hiyo timu ambazo zikikosekana kwenye ligi inakuwa inaboeka, R1, Mauzo, Asku pamoja na Miracle, hizo ni timu ambazo zinakuwa na Oza na Pide zimetajwa ni timu ambazo zinakuwa na vibe kubwa sana. Zikikosa kwenye ligi basi bodaboda wanakuwa na kosa kipato. Kwa hiyo mheshimiwa, zingatia hizo timu kuzipatia sharafu kubwa sana ili ziweze kufika mbali na ligi hapa nyumbani iwe kubwa. Bila kusahau mechi ya D1 pamoja na Bilombe ni mechi ambayo mabodaboda wanakuwa tamani yote hata kila day iwe timu yenyewe, kwa sababu ya vibe ya mashabiki na kile kipato kidogo wanakuwa wajipatia mabodaboda. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Nilikuwa na Director Maston. Hii hapa ni Abedi TV, jicho la nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.